Na kabla ya kutambulisha niwaelezeni Wasira ni nani. Stephen Masatu Wasira, kwa kifupi sana, yeye mpaka sasa akiwa amekaa hapo ni mwenyekiti wa baraza la kilichokuwa chuo cha kimkakati cha Chama cha Mapinduzi, sasa hivi ni chuo cha kiserikali, Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere kilichoko Kigamboni, Dar es Salaam. Yeye ndio mwenyekiti wa baraza la chuo hicho. Lakini Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira si tu mwenyekiti wa baraza la chuo. Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira yeye siku chache zilizopita hapa nyuma, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alimpendekeza na akakubalika kuingia katika kikao cha maamuzi cha juu kabisa cha Chama cha Mapinduzi, kamati kuu. Yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Huyu mzungumzaji anayekuja kuzungumza hapa si hicho tu. Mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa, kabla ya wakati Jakaya anatoka, anatafutwa rais wa awamu ya tano, Chama cha Mapinduzi kilitengeneza timu, na huwa ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi kuwa na timu, timu ambayo inaandika ilani ya chama. Hata CCM wakatafuta na kutafuta nani aongoze timu, kwa maana ya kuwa mwenyekiti wa timu hiyo. Kwa mwenyekiti wa timu aliyeandika ilani ya CCM ambayo hayati John Pombe Magufuli alizunguka nayo mwaka 2015 kuomba ilani ya Watanzania wamchague, mwenyekiti aliyeandika ilani hiyo ni Stephen Masatu Wasira. Si hicho, Mheshimiwa Wasira alianza kuitumikia nchi hii akiwa kijana bado mchanga. Alikuwa kiongozi kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Mara kwa miaka takribani 7 wakati akiwa bado kijana. Ndio maana wakati Dr. Mutash hapa anasema fanya kazi kwa muda mrefu, alifanya. Mheshimiwa Wasira ana historia nyingi. Amekuwa waziri kwenye serikali ya Mwalimu, serikali ya Mzee Mwinyi Mkapa na Jakaya pia. Lakini mzee Wasira yeye kielimu ana shahada ya pili ya uchumi wa maendeleo. Mzee Wasira. Na niliwahi kuchungulia cheti chake, somo la economic development, alipata ile A ya distinction ile ya juu kabisa, mzee Wasira. Sasa mwisho, mzee Wasira, kuhusu mzee Wasira. Mzee Wasira, huyu mzee Wasira ni mjamaa kweli kweli na ni mwana CCM. Ndio maana Wasira pia anachukia sana rushwa. Ndio maana ule mwaka ambao hakuridhika na matokeo ya ubunge wa jimbo la Bunda, kwa sababu ya kila alichokiona kwamba kuna changamoto, alitoka akaenda NCCR Mageuzi. Akaenda NCCR Mageuzi akashinda. Lakini imani ya ujamaa iliendelea kumtesa kila siku Wasira, akijiuliza amekwenda katika falsafa ya humanity, lakini yeye ni mjamaa. Akarejea kwenye chama chake cha kijamaa cha CCM. Na leo Wasira ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nami basi kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba yake Balozi Mahalu, naomba nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa Wasira aweze kuzungumza, na atazungumza akiwa ameketi hapo hapo. Mheshimiwa Wasira, hawa ndio wasomi wenye hamu ya kujua baba wa taifa, na karibu sana.
Habari njema kwa wakazi wa Mwanza na maeneo jirani. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi, kufanya mixing na kuandaa muziki mzuri unaoendana na thamani ya pesa yako. Lakini pia wanafanya video productions, iwe zile za harusi, kipaimara ama events maalum. Wanafanya makala na branding za biashara kwa kutengeneza matangazo ya video, vipeperushi na mabango. Wanapiga picha kali.
Kwa ajili ya kumbukumbu ya siku zako za thamani. Usisahau tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717 20 86 53. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.